Hauwezi kutengeneza ukifika kule. Niliwaambia sehemu fulani, kaambia watu tunaposafiri hatuendaji kujiandaa pale Magufuli kwamba nguo nitanyoshea Magufuli, nitapaki pale Magufuli begi langu, kila kitu Magufuli. Hapana, nikijua naondoka kesho kutwa, naanza maandalizi mapema. Leo ikifika, nabeba begi langu nakwenda Magufuli tayari kwa kuondoka. Na ndivyo ilivyo na hapa duniani, sisi ni wapitaji, hatuna mji hudumu hapa. Mwingine ukimwambia okoka tayari wameshaanza ni dini mpya. Hii kuokoka sio dini mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Naongeaga hapa kanisani, naambia mimi somo la hesabu lilinipiga chenga, ndio maana nilifeli. Mbili jumlisha mbili, jibu ni rahisi, si ni nne? Si ndio? Milele jumlisha milele unapata ngapi? Milele, si ndio? Sasa kama milele, kama kuna maisha mengine baada ya haya, mimi ninachosumbukia ni haya yanayokuja, sio haya tunayokuwa na upele. Wengine hapa wana appointment za kumwona daktari kila baada ya miezi 3, si nyingi, si nyingi. Hivi umri huo ulionao unaweza ukafanya yale mambo uliokuwa unafanya ukiwa na umri wa miaka 15? Hoi, si nyingi. Jioni hiyo jiandae mapema. Mimi kwenye dini yangu nilivyookoka, asema ehe, ushaokoka, hatutakuja kukuzika. Nikamwambia potelea mbali, nikifa nitupeni hapo pembeni, nitanuka nyinyi wenyewe mtanikimbia. Nani? Kumbe tunalinga kwa sababu ya pumzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akichukua pumzi yake, hata yule aliyesema yani mimi nikilala na kuota, muongo, hakuoti.